Hii mimi ni Mchungaji Heino, naongoza liturgia na Mchungaji Riitta atafanya mahubiri. Sisi ni tumefanya kazi katika KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, miaka 20, na leo hii tuko hapa kuongoza liturgia hii ya siku ya Bwana. Halafu kuna Wakristo wawili wa Tanzania ambao wanasaidia katika kuimba na kutuongoza katika uimbaji ni Mrs. Catherine Knuutila na Mrs. Salome Mjema. Hawa wanasaidia katika ibada kwenye uimbaji. Wapendwa katika Bwana, tuanze ibada hii ya Bwana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo wa kwanza ambao tunaweza kushiriki wote ni wimbo namba 155, laulu 175, Heri Kumjua. Tunaweza kuimba wote. Karibuni. Karibuni.
Heri kumjua Yesu Bwana, Roho huamka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo vema. Nikimfanyia kazi zangu, anibariki hapa na juu. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendea. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha roho kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie tu, tumche, tumsikie jinsi anatufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zenu Tukisema pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazirudia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi makrehemu yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amin. Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo ya Bwana wetu Yesu Kristo nawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme wote sasa Zaburi ya siku hii ya leo, Zaburi 95 mstari wa kwanza hadi wa tatu na mstari wa 6 hadi 7. Tuseme wote pamoja. Njoni tumwimbie Bwana, tufanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Njoni tuabudu tusujudu. Mstari wa 6. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Amina. Tumwombe Bwana katika amani. Bwana uturehemu. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana uturehemu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Bwana uturehemu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Amen. Tusimame. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana wema. Bwana akae nanyi. Aya siku hii ya leo Ambayo ni siku ya Bwana ya utatu, siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pentekoste. Aya yasema hivi: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uliyetuumba na kutukomboa na kututakasa, twakushukuru kwa rehema zako na kwa vipaji yako vyote. Tunakuomba uyafunue macho yetu, tuzitambue siri zako na kuhimidi utukufu wako. Mwishoni tuwe wenyeji wa ule mji wa mbinguni, tutakapokusifu na kukutukuza kwa ndimi mpya. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja wa utatu, daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la kwanza kutoka waraka wa Efeso.
Somo la kwanza kutoka Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6 na mstari wa 11 mpaka wa 14. Nitasoma kwa jina la Bwana. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitutangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tuketi. Naomba Catherine utupe wimbo wako.
Chini ya mbawa zake Bwana Yesu ni salama, ni salama, nipatapo majaribu, we mwenzangu, Bwana Yesu ananishindia, Bwana Yesu ananishindia. Chini ya mbawa zake Yesu ni salama, sitaogopa chochote mimi, Yesu ni salama. Ananilinda, ananitunza, oh Yesu ni mkombozi. Ananilinda, ananitunza, oh Yesu ni mkombozi. Nitembeapo ama nilalapo, Bwana Yesu anilinda, ananiepusha na misukosuko. Bila yeye siwezi Yesu ni salama. Sitaogopa chochote mimi, Yesu ni salama. Ananilinda, ananitunza, oh Yesu ni mkombozi. Ananilinda, ananitunza, oh Yesu ni mkombozi.
Asante Catherine kwa wimbo nzuri. Basi tusimame tena tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Tukae tena na tuandae kwa mahubiri sasa, tukiimba wimbo 351, nataka nimjue Yesu.
Nataka nimjue Yesu, msikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopendeza. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Leo Injili yetu inatoka Mathayo Mtakatifu mlango 28, 16 hadi 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima wa aliwaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Hili leo neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Yesu Kristo tuliyosikia sasa ni amri yake kuu kwa sisi Wakristo wote. Kabla ya kufahamu au kutafakari maneno haya kwa kina zaidi, ni vizuri kuona Yesu Kristo aliacha amri hii kwa akina nani. Mwinjilisti Mathayo alisema ameacha maneno kwa wale 11. Na kuhusu hawa 11 mwinjilisti alisema walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao walikuwa na mashaka. Watu 11 tu, na baadhi yao waliona shaka. Siku ya leo tuko hapa kanisani kumsujudia na kumwabudu Mungu wetu. Mungu mwenye mamlaka yote anatuona jinsi tulivyo hapa. Tuko wachache, wengine tuna mashaka. Hivyo hivyo kama ilikuwa wakati Yesu alipoaga wanafunzi wake. Hivyo hivyo tulivyo leo. Lakini leo ni sikukuu ya Utatu. Tunakumbuka jinsi Mungu anayoonekana katika sifa tatu. Haya mambo nimefundisha sana kule Tanzania, nilikuwa mwalimu. Tumeongea kirefu sana na wanafunzi. Mungu ana nafsi tatu, sifa tatu. Na mara nyingine tumesikia watu ambayo sio Wakristo wanasema sisi Wakristo tuna miungu mitatu. Natoa mfano sasa. Aliyeongoza liturgia leo ni nani? Ni mchungaji. Lakini hapa pia miongoni wetu kuna Baba Anna, kuna Babu Naomi, kuna mwalimu, kuna mume wangu. Umeona watu wangapi? Mtu mmoja tu. Vile vile Mungu ana sifa na majina mengi, lakini ni moja tu. Mungu wetu kwanza kabisa ni Baba yetu, muumba wetu, muumbaji anayeumba dunia na vitu vyote, na bado anaendelea kuumba. Hata hapa Finland tunapoona sasa wakati huu majani yanaota, tunaona uumbaji nzuri anayoendelea Baba yetu ya kufanya. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi wetu. Anatuokoa, na aliposulubiwa msalabani kwa ajili yetu ameonyesha ukombozi wake na ametuokoa kutoka dhambi zetu. Roho Mtakatifu ni sifa ya Mungu ambaye ni vigumu zaidi kueleza. Roho ya Mungu ana majina mengi. Ni Roho wa ukweli. Roho ya ukweli anayetukumbusha kazi ya Yesu Kristo, anayetuonyesha pia hali yetu sisi wenye dhambi. Lakini Roho Mtakatifu ni mteteaji kutokana na maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anatutetea mbele za Mungu na hata mbele za yule mwovu. Anatutetea, na wakati ambayo dhambi zetu zitakuwa mizigo kwa sisi wenyewe, Roho Mtakatifu anaonyesha Yesu Kristo. Tumtazame Yesu, usitazame dhambi zako. Tazama Yesu Kristo, mkombozi wake. Dhambi isiwe tena mizigo Mkristo, kwamba mzito kwako inayotulemeza. Tumeshasamehewa. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Pia Roho Mtakatifu ni mfariji kutokana na maneno ya Yesu. Anatufariji siku ya huzuni. Anataka kuwa rafiki yetu, karibu yetu na msaada katika siku ya huzuni, siku ya shida na upekee. Lakini naona Roho Mtakatifu ni mpole.
Halazimishe mtu, havamie kwako kwa nguvu, bali Roho Mtakatifu anataka tumuite, tumkaribishe maishani mwetu. Siku ya kwanza kutokana na Biblia katika Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu alipokuya amekuya kwa nguvu, amefika kama upepo mwenye nguvu, na alikuwa kama ndimi za moto na nguvu zake imeonekana. Watu walianza kumsifu Mungu kwa lugha mbalimbali na walianza kueneza Injili kwa lugha. Tukimkaribisha Roho Mtakatifu atakuya kwako hata leo hii. Pengine tofauti kuliko ndimi za moto, lakini atakuya kwako. Anakufariji, anakutetea, anakukumbusha na anakuongoza. Anakupa pia vipawa vyake ili ueneze Injili. Kuhusu vipawa ningependa kuongea sana, lakini itakuwa somo nyingine. Kote tuangalia tena kidogo Roho Mtakatifu. Unajuaje Roho Mtakatifu yu karibu au kwamba ameshakuya kwako? Nina swali moja. Je, katika maishani wako una furaha, upendo, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, kiasi, upole, uaminifu? Katika moyo wako mambo kama haya yapo? Kocha nirudie niulize. Je, una furaha, upendo, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi? Kama angalau moja wapo ipo, ni tunda la Roho. Sio matunda, ni tunda la Roho moja kama machungwa. Kama leo una amani, una furaha, uwe na hakika Roho Mtakatifu yu karibu na ameshaleta tunda lako ufurahie. Mungu wa Utatu anatutuma sisi pia siku hii ya leo. Usiwe na mashaka kama wale wanafunzi wa kwanza, bali uwe na hakika. Uwe na hakika kwamba kazi zote utakapotaka kuzifanya ni kazi ambayo utafanya pamoja na yule mwenye mamlaka yote, pamoja na yeye yule anayeahidi kuwepo na wewe kila siku. Tufurahi wa Kristo. Roho Mtakatifu anasubiri tu tumuite maishani wetu. Njoo Roho wa Mungu, njoo. Amen.
Babu Nea, Babu Naomi, lakini mchungaji sasa, kwa hiyo unaendelea kuchukua sifa hii. Na sasa ni wakati wa kutolea matoleo. Na leo hii katika kanisa letu la KKKF, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Finland, tunatoa matoleo rasmi kwa chama cha Hengen Uudistus kirkossamme, chama cha kuhuisha kanisa letu katika roho, kwa mradi wa kiteolojia kwa ajili ya kuboresha maisha ya kiroho katika kanisa hili la Kilutheri Finland. Kwa hiyo leo tunatoa matoleo kwa chama hiki. Na tunafanya Kiafrika, tunaleta hapa mbele matoleo yetu, na wakati tunapotoa matoleo haya tunaimba wimbo namba 135. Bwana nasikia kwamba 135 tukitoa matoleo yetu. Karibuni. Unaweza kutoa katika kikapu hiki hapa mbele. Karibuni. Karibuni kuimba. Muimbe kwanza alafu mtoe matoleo yenu baadaye. Muimbe kwanza.
uniite na mimi, na mimi, na mimi, uniite na mimi. Nipitie Roho mwema, kweli mimi sioni kwenye nguvu za kuponya, nipe nguvu na mimi, na mimi, na mimi, nipe nguvu na mimi. Nipitie Baba yangu na kuomba kwa bidii, umebariki wengine, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi.
Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndiyo heshima yangu. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo takusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote anitendea? Nitakupokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. 7, 137. Njoo kwetu Roho wa Mungu. 137.
Huu ni wimbo wa kupokezana kwenye K, ni mimi naanza kiongozi, lakini tunaweza tukaimba tu wote pamoja. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu njoo
Njoo kwetu, njoo, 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 njoo kwetu, njoo,
kanisani, njoo kwetu, njoo kwa wachungaji, njoo kwa walimu, njoo kwa waganga, njoo njoo kwa Wakristo, njoo Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu njoo
njoo kwetu, njoo, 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 njoo kwetu, njoo.
mashuleni, njoo njoo kwa wavulana, njoo kwa wasichana, njoo kwetu, njoo kwa watoto, njoo njoo kwa Wakristo, njoo Roho wa Mungu njoo Kwetu njoo, Roho wa Mungu njoo,
Njoo kwetu njoo, njoo kwetu njoo, njoo kwetu njoo, njoo kwetu njoo, njoo kwetu njoo, njoo kwetu njoo.
shidani njoo kwetu njoo, katika njaa njoo, kifoni njoo, furahani njoo, njoo siku zote njoo. Roho wa Mungu angaza uone ndani ya moyo wangu. Roho wa Mungu angaza uone ndani ya moyo wangu.
Angaza,
Angaza uone ndani kuna dhambi
angaza uone ndani, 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 angaza uone ndani,
nyingi sana. Angaza uniongoze, angaza nitubu, angaza kwa faraja, angaza kwa faraja uniongoze daima, kwa faraja uniongoze daima, maisha yote niwe shahidi
niongoze daima, niongoze daima, niongoze daima, niongoze daima.
wa kweli yako, niongoze daima, kukushukuru niongoze daima, hata mwisho utukaribishe kwako.
Vigelegele. Basi tujiunge sasa na sala ya Bwana, tuseme wote pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeni baraka ninyi nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin, amin, amin. Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amin. Tuketi tena. Wimbo wa kutoka au kumaliza ni wimbo ile Bwana u sehemu yangu 170 na nini? 180. Bwana u sehemu yangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Pamoja pamoja
Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, yanikutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja
pamoja
Asanteni kwa waimbaji, asante kwa Kaya Karvala ambaye amekuwa kwenye stream na Heidi Repo pia ambao amesaidia katika kutangaza ibada hii huko mtandao. Tuna mpango wa kuendelea namna hii, labda kwenye stream na kwenye live kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kushiriki maandalizi haya, tunaweza kuonana baadaye baada ya kumaliza ibada hii. Lakini nafikiri kwa kweli siku hii ya leo ni nzuri, siku ya Utatu, na nafikiri anastahili sifa zetu zote. Kwa hiyo tumalize kabisa kwa vigelegele. Akina mama, asante. Tuseme neema wote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Endeleeni kwa amani ya Bwana. Tumshukuru Mungu.